Na siku nyingine sitaki uje hapa kwangu alafu urudie kuongea huu ujinga wako, sijui unanielewa?
Ivan, mbona naona leo kama hauko sawa? Una tatizo gani rafiki yangu? Hmm? Niambie tafadhali, sijakuzoea hivyo mimi.
Rafiki yangu no. Kuna vitu ambavyo sivielewi kabisa pale nyumbani kuhusiana mimi na kakaangu. Hata simuelewi kwa kweli. Yaani kila kunapokucha naona kuna vituko tu vinaendelea mle ndani kuhusu mimi na kakaangu. Hata sielewi. Kuna siku kanikuta nimelala, akaanza kunishikashika. Tena kuna siku pia natafuta mle ndani, akaja akanitekenya. Yaani mara ya mwisho jana tu kaniletea ua jekundu.
Ua jekundu? Sikiza nikwambie rafiki yangu, usiwaze sana. Huenda nafanya yani kwa upendo tu wa dada na kaka basi. Usizani hapo kama kutakuwa labda na sintofahamu nyingine.
Hata mimi kuna muda nafikiria hivyo kweli kwamba ni upendo dada na kaka, ila vitu vinavyozidi kuendelea vinanitia mashaka na pia napata wasiwasi sana. Na unajua pale nyumbani tumebaki wawili tu, hatuna mtu mwingine. Sasa unakuta napata hofu sana.
Hamna haja ya kuwaza sana rafiki yangu. Hivyo vitu vinavyotokea chukulia tu kawaida. Yule ni ndugu yako, tena ndugu yako wa damu kabisa. Kwa ukizingatia pia anatambua ni mdogo wake. Nahisi ni upendo tu. Kwa sitapenda ufikirie vibaya. Huenda anakuchukulia kama mtoto tu.
Sawa.
Ila ngoja tuone itakavyokuwa.
Wewe unakaa mbali hutaki kula au? Sina kuuliza. Ina maana unakaa huko chai huioni? Yaani mpaka kwenye kula tulazimishane. Watu wanalazimishana kazi, sio kula. We kama hujisikii kula, kaa huko huko.
Sikiliza baba, nikwambie siri mpaka nijue mamangu yuko wapi. Kama kufa na njaa, acha nife na njaa.
Ho! Eti? Hivyo una akili wewe? Unakumbuka mara ngapi nakwambia kwamba sitaki kusikia huo ujinga wako? Wewe ni jeuri eh? Sikiliza nikwambie kitu. Wewe kama huyo mamako unamjua alipo, nenda kamtafute mwenyewe. Usinisumbue, sitaki kelele. Sawa eh? Kama hutaki kula, kaa hapo hapo. Na sitaki kukusikia tena. Narudia mara ya mwisho. Nitakuja nikupige siku hapa. Mama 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 mama. Wewe ushai kumuona mamako hapa? Sasa wewe endelea hivyo hivyo, kaa na njaa hivyo hivyo, uone kama kuna mtu atakulazimisha kula hapa. Wewe mjinga ni. Unakuwa mjinga mjinga kila mara, mjinga mjinga tu, mjinga mjinga. Mama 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 mama.
Kama hicho chakula unaona mali, kula basi wewe. Mimi ndo nishakwambia siri siri siri.
Mtoto mjinga eti. Ana akili kweli huyu?
Irene, unajua hata Waswahili wanasema siku zote mficha malazi mauti humuumbua. Na mimi nimejaribu kuficha hichi kitu lakini nimeshindwa. Acha leo nikwambie ukweli Irene. Nakupenda sana. Na wewe ni mwanamke ambaye unanivutia kwa kila kitu. Hasa nikiangalia bodi yako, uso wako, rangi yako, pia na figa yako. Unanivutia kwa vitu vingi sana. Na naomba unielewe kwa hili. Najua utanifikiria vibaya, lakini sina budi kuongea haya. Nakupenda sana Irene. Nakupenda kuliko unavyofikiria. Moyo wangu unaumia sana napokuwa mbali na wewe. Naposema nakupenda namaanisha ni hisia za mapenzi na wewe. Naomba unielewe Irene.
Kaka, hivi unachokiongea unafikiria kweli au unalopoka tu? Kumbuka mimi ni ndugu yako, tena ni ndugu yako wa damu kabisa, baba mmoja mama tofauti. Unawezaje kuongea kitu kama hicho kwangu? Hivi umefikiria mara mbili mbili au umelopoka tu?
Irene, sio kama nalopoka, bali siku zote wanasema unaweza kuficha hisia zote, lakini sio hisia za mapenzi. Nakupenda sana Irene. Na kwa nini unashindwa kunielewa? Hivi nifanye nini Irene ili ujue mimi nakupenda? Eh? Vitu vingi ambavyo nimefanya kukuonyesha kwa hisia, kwa matendo, lakini bado unajifanya uelewi. Hivi Irene, ni mwanadamu aina gani wewe ambao unashindwa kuthamini hisia za mwenzako? Hivi hebu vaa viatu vyangu. Je, ungekuwa wewe ndo mimi? Eh? Alafu mimi nakufanyia vitu kama hivyo, ungejichukuliaje? Eh? Hebu naomba unielewe Irene, tafadhali sana.
Sikia kaka, nikwambie, mimi sikufikiria kama siku utakuja kuongea upuuzi kama huo na ujinga kama huo. Sasa sikiza nikwambie, haiwezekani na haitowezekana.
Irene! Irene!
Bwana Steve. Vipi kaka?
Poa, mambo vipi?
Kama kawa.
Eti habari?
Habari fresh tu, na kuona umekaa una mawazo sana, shida nini?
Ndugu yangu, dunia hii wewe acha tu.
Aha, kaka. Au ndo namwazia ndugu yako Chaduli?
Nani? Chaduli?
Chaduli amekamatwa, Chaduli yupo jela sasa hivi.
Hash.
Chaduli kakutwa huko bondeni kwenye mishamba ya minazi huko, anapopoa manazi ya watu. Yupo jela miezi 6.
Kaka, huwezi amini. Yaani mimi ndo nakusikia wewe.
Ah, ndugu yangu.
Haki ya Mungu.
Basi mimi nikawa nimeona umekaa hapa una mawazo sana, nikajua da, huyu mwamba anapiga hesabu za kwenda kumtoa ndugu yake kule. Kule sio kuzuri. Taarifa hizo una?
Yaani naamini hii taarifa kama usingenipa wewe, basi ndo ingekuwa hivyo sijui. Hivi hapo umeniona hapa nimekaa hapa. Kuna mambo kidogo hayako sawa pale mimi na yule mwanangu yule Molini.
Kaka, Molini si mwanao kabisa, mtoto mdogo yule. Anaweza akakusumbua kweli, wewe ukae una mawazo kabisa, unawaza, umekaa unawaza.
He. Molini sasa hivi kakua, kawa msumbufu, kawa kipengele, kila siku ugomvi. Anamtaka mama yake, anamtaka mama yake, anamtaka mama yake, anamtaka mama yake. Sasa hii kero imefika wakati sasa mimi inaniumiza. Na isitoshe nishajaribu kuongea na huyo mamake mwenyewe, bwana arudi nyumbani aje amlee mwanae. Lakini mama yake nakwambia kama kati wa ndimu, hata kila kusikia wala la kuambiwa ndugu yangu. Nishajaribu kufanya njia tofauti tofauti za kumrudisha huyo mamake. Unavyoniona. Yaani hapa ndo nimekaa, yaani imefikia hatua hujua hata kula hali. Kula hali. Sasa katakufa kale katoto ujue, katafia mle ndani. Sasa hapa nimekaa nawaza kitu gani nifanye? Yaani
Nisikilize kaka, mimi nina wazo hapa, nataka nikushauri.
Wazo gani?
Kwani yule Molini anamjua mamake?
Hamjui.
Hamjui. Sasa sikiliza, tafuta mwanamke yoyote, mpeleke pale, mtambulishe. Ila sasa cha kuzingatia, mpange kabisa huyo mwanamke unaitaka kumpelekea Molini, mpange kabisa. Mnaenda pale, yani mnacheza mchezo. Akili tu kaka, Molini mtoto mdogo hawezi akakushinda wewe.
Dasco, si hatari hiyo?
Haiwezi kuleta shida kaka, yule mwanao.
Ama kweli dunia ngumu. Sasa huyo mwanamke tutampata wapi?
Ah, kaka, mimi Shentown kitambo hapa. Hilo niachie mimi. Hilo niachie mimi kaka. Siwezi nikaona ndugu yangu umekaa na mawazo unanyanyasika kisa mtoto mdogo tu. Niachie mimi hilo kaka.
Sawa.
Jaribu kufanya hivyo kaka. Uende atakusaidia baadaye. Fanya atakusaidia ndugu yangu.
Poa. Ngoja nijaribu.
Sawa. Sawa sawa.
Haya.
Kaka. Mbona ingia chumbani kwangu bila hodi?
Ah, I'm sorry. Unajua nilikuwa nakimbiza panya, kwa bahati mbaya ameingia chumbani kwako. Alafu pia sikufahamu kama umetoka kuoga muda huu. Kwa hiyo naomba unisamehe. Hivi Irene.
Kaka,
unataka niongee mara ngapi ili unielewe? Hivi si unajua mimi na hisia na wewe? Ama unielewe ninachoongea? Na nifanye kitu gani ili unielewe? Hivi unahisi nitajisikia vizuri mimi kuona unatembea na mtu mwingine? Na leo nahitaji ufahamu Irene. Siwezi kukubali kwa hichi kitu ambacho unachonifanyia. Nishaonyesha vitendo kwa hisia, lakini unajifanya unielewe. Sasa na mimi nimechoka kuvumilia. Sasa leo nataka nikuonyeshe.